Wewe unapopata shida zako ndo unanikumbuka mimi na kuniita your young girl. Ila unapokuwa na mambo yako unaniona mimi kama your shetan girl, si ndio?
Huo ujauzito ni wa nani?
Wewe unahisi wa nani? Si wa kwako?
Nani kanisaidia sasa? Nani kanisaidia? Kwa sababu kaondoka siku mbili tatu kwa ujauzito, nani kanisaidia?
Wenye rutuba, wazee wa vifurushi, kalanga kidogo, nazi, njegere.
Ile mimba ya nani ya pili sio yako, ile ya babu yake Masantula.
Hatuitoi hii mimba. Na kama unataka kuitoa, niguse huo. Yee, niguse. Yee, niguse, niguse, anza.
Ana nini? Cha kufanya mimi nipelekee chips nini?
Ana nini?
Ana nini? Yaani kitu gani? Kitu gani?
Muulize babu yako.
Wewe. Njoo huku, mimi nataka kupupu, siwezi kuinama.
Kwa mimi ufanye nini?
Njoo nipupishe.
Hii mimba imekuja ghafla na jamani. Si wiki tu hapa jamani, juzi juzi tu.
Kama chafya.
Chunga sana wewe kijana.
Wewe ala ala. Ala ala kidole na jicho.
Ndio maana basi tumbo la pili limechomoza sana kama kichuguu. Kumbe ni mimba ya kibabu mfu.
We. Usise we.
Nikande mgongo unauma.
Yaani uniseme alafu eti nyangu nashagua mgongo na mimi kama wewe unije kusugua mgongo. Sahau.
Hivi wewe una matatizo gani wewe ndugu yangu? Una aibu hata kidogo, hata chembe ya aibu?
Ile mimba utaniambia vizuri kuna nini mule umekieka mpaka unataka tuame kisa mimba?
Wewe.
Mimi ndio.
Imekutokea nini we mama?
Kuna maelewano kweli hapa jamani?
Lazima niamke asubuhi niende nikatafute. Imeandikwa. Mwanaume atatafuta kwa jasho, wewe mwanamke utajifungua kwa uchungu. Si basi shughuli imesha tena, wewe sio kwa uchungu, yaani wewe grade 1, ule uchungu grade 1. Kila mara nakwambia.
Jamani nini?
Ni zaidi ya bubu.
Bora ulivyomfanyia hivyo kwa sababu angeenda kuongea taarifa za uongo.
Nichomoe. Si nilikukataza. Nakuchomoa. Wewe ndugu yangu ukomi. Ule akomi.
Jamani Zunda.
Mimi uliza kitambo. Mimi nishaua sana. Muuaji mkubwa. Mpaka sasa hivi na container zaidi ya 40 za kuua mbu.
Masantula bwana, usifanye hivyo ndugu yangu, chonde chonde Masantula bwana. Nirudishie mke wangu katika hali yake ndugu yangu bwana. Mbona nifanya hivyo ndugu yangu, mimi mtu mzima bwana.
Useme kufa. Na kitoto kenyewe kinapuchuka puchu, shughuli imekwisha. Alafu tuone sasa. Baba yake Juma ana madawa dawa.
Isini naye na mimi usini naye nyumbani mpaka apone. Mpaka apone mke wangu. Siwezi kusai.
Baby. Mama watoto. Mama K.
Zunde. Baba. Baba. Ni nini mbona guru guru kama kuna mnani za magari huko?
Nenda kamfuate mkeo.
Niende kumfuata mke wangu, amepona, amerudi sawa katika hali yake ya kawaida. Niende nikamfuate, yani wewe, yani mimi niishi na mtu ambaye tuelewani hapa ndani. Nampenda mke.
Dazu.
Rebeka.
Jichunge, ingekuwa enzi zangu nishakurukia hapo, nishakupiga vichwa.
Eh?
Hey.
Shoga yangu, enzi hizo zipi zisizowekwa zikatakata, eh? Hivi mbona una roho ngumu sana kama kanga sumu?
Naomba utafute sanda nzuri. Na eneo zuri ambayo naweza nikazikwa, watu wakaja wakaenjoy msiba.
Kwani Zuna kama unaona kama unakufa?
Yaani naona watu wa parapanda wanakuja na matarumbeta yao wanapiga parapanda yale. Wananipiga.
Ningeweza kuwasaidia lakini nimeongea na wakubwa wenyewe wamesema niachane na hili swala.
Ndio maana ukafungua mdomo. Yaani hiyo adhabu unastahili kabisa. Hapa hujikuongea.
Familia yao ina matatizo na majanga kila kukicha. Huyo kapewa mimba, huyu naye katiwa ububu.
Sio changu hicho kitoto.
Ni cha kwako na usiingie kwa ndani, sijamalizana na wewe.
Kitoto cha kijini cha kibabu kikongo.
Sio cha kijini. Jamani, mjukuu wangu umenenepa, una shavu dogo.